Allahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Katika usuli dawa kuna mafunzo huwa tunapewa pale. Kuna mafundisho katika usuli dawa kwamba unapotaka kuzungumza, kwanza uangalie unazungumza na watu gani, lakini katika mazingira gani, lakini wenye uwezo wa kiasi gani, ili upate nafasi nzuri ya kuongea. Ndio maana wanasema unapotaka kwenda kumlingania tajiri usiende haujala, kwa sababu ukifika haujala akakupa chakula ukashiba, kile ulichoenda kumwambia utashindwa. Sasa mimi ningetumia dakika chache sana, lakini kabla sijazungumza, naona watu kama wengine wapo hapa na wengine hawapo. Naomba niseme, nikisema Mtume na sisi, nyinyi mnaitikia sisi na Mtume mpaka kiyama. Mtume na sisi, Mtume na sisi, sisi na Mtume mpaka kiyama. Na katika masala tuliyoombwa tuyazungumzie, kuna hili hapo, umuhimu wa kuliombea taifa letu. Nafikiri Sheikh Hassan Kabeke atakuja kuzungumza sana. Mimi wanatumia dakika chache, nikitumia sana sijui kama nitafika 5. Ndugu zangu, Nabii Ibrahim alayhi salam, wakati yuko katika mji wa Maka, anataka kuiacha familia yake kwa maana ya mke na mtoto, anataka kurudi Palestine. Kuna dua pale aliomba. Ile dua wakati anaiomba, anaomba katika mazingira ambayo hakuna hospitali, hakuna madawa, hakuna daktari wala barabara, hakuna maji yaliyo safi na salama, lakini bado anataka kuiacha familia yake pale. Akasema, Rabbi ja'al hadha baladan amina. Akasema, Mwenyezi Mungu, ninakuomba ujalie mji huu amani, warzuku ahlahu. Manake twende pamoja, watu wa Irabu wapo. Akasema warzuku ahlahu, nimalizie aya mina thamarati warzuku ahlahu. Nilikuwa nataka nione tuko pamoja, naona tuko pamoja. Sawa, Mwenyezi Mungu ujalie mji huu uwe na amani. Hakuna hospitali, hakuna barabara, hakuna daktari, lakini bado aliona kuna umuhimu wa kuombea mji amani. Lakini kama haitoshi, akaomba wajalie watu wa mji huu uchumi. Kuna funzo tunalipata hapa. Kama Nabii Ibrahimu anaomba kwenye pori, mapori ndio yamezagaa kila kona, anaomba amani. Vipi sisi ambapo leo tuna kila aina ya mchanganyiko wa watu, wazuri hatuwajui na wabaya hatuwajui. Bila shaka leo sisi ndio tuna uhitaji wa kuomba dua na kuliombea taifa kwa kiasi kikubwa.
Kuliko wakati ule Nabii Ibrahimu alipoiomba ile dua. Leo katika zama tulizonazo, eti kuna watu wanataka waandamane, hospitali wanazo, wanataka waandamane, barabara wanazo, wanataka waandamane, madaktari wapo, wanataka waandamane, maji safi na salama yapo. Hivi wangelikuwa kipindi cha Nabii Ibrahimu anaiomba amani kwenye pori, hawa watu wangesemaje? Jamani, niseme jambo moja nikae, kwamba amani haipatikani katika kila nchi. Leo tunaona kuna watu wanakula mchanga Palestina, watu wanachambua mchanga na kuchota mchanga angalau wenye unyevunyevu kidogo waweze kuula. Ni dunia hii ambayo na sisi tumo ndani yake. Chakula hakuna. Matajiri waliokuwa wakiamini fedha ndio kila kitu, leo wana fedha lakini masoko hayapo. Hakuna soko la kwenda kununua chakula. Watu wana hali mbaya kwa sababu kuna kitu kidogo ambacho sisi tunaona cha kawaida kimetoka, amani. Na tusifikiri mabadiliko ili yapatikane mpaka amani itoweke ndio tuyapate. Nchi hii haina historia ya kupata mabadiliko kwa njia za vurugu. Khairul kalami man kalla wa dalla. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Kabeke, nimeambiwa nikusimamishe uweze kuongea, na baada ya wewe, kwa ratiba niliyoambiwa, nafikiri wewe ndio utamkaribisha mgeni rasmi. Mgeni rasmi mimi kwa nasaba ni mwalimu wangu kinasaba, kwenye nasaba ya elimu. Hakunifundisha, lakini kasoma na mwalimu wangu. Mwalimu wangu ni mwanafunzi wa Sheikh Abdul Muhsin Kitumba, na wamesoma na Sheikh Idrisa darasa moja. Kwa hiyo kinasaba ni mwalimu wangu. Sheikh Kabeke alisema mwalimu wako nani? Mwalimu wangu ni marehemu sasa hivi, alikuwa akiitwa Ali Shekali.
Ni mwanafunzi wake alishikana mwanafunzi wa Sheikh Idrisa.
Ni mwanafunzi wake.
Tumesoma naye sisi.
Mmesoma naye Ali Shekali? Ni mwanafunzi wa Sheikh Idrisa, lakini kipindi anasoma nafikiri mzee alikuwa bado yuko hai. Alikuwa hai. Sheikh Kabeke, karibu.